Ehe, nyinyi leo nina maswali haya mawili.
Mawili.
Na maswali mangapi?
Mawili.
Swali la kwanza, ni nani alinitolea nguo pale chooni wakati naoga?
Baba ngoja kwanza.
Sijamaliza wewe mpumbavu. Swali la pili, ni nani kawafungulia kule chumbani ingali mimi nilifunga na funguo nikawa nayo? Nani aliwafungulia kule na mkatoka?
Baba ngoja kwanza. Swala la kufungua ndani mlango, mama mwenyewe kaja kutufungulia mlango, hatujambembeleza na amekuja mwenyewe, tumemwona kwa macho yake. Wanangu mimi nawapenda sana, lakini mnafanya sio vizuri, kawafungia mlango. Tukaambia mama, sisi tumechoka ndani kama wale, tufungulie mlango tukacheze. Ndio baba yenu akija msinisemee. Tukamwambia haya, tunamaliza kesi yenyewe juu kwa juu. Katufungulia mlango, sisi tukala chochoro.
Na chooni nani alinibebea nguo?
Muulize huyo Hamisa, ulivyotuacha hapa wote tukaingia ndani. Labda Hamisa anajua kuhusu hilo.
Haya, wewe hapo usinitumbulie macho mimi.
Yaani baba, sisi hizo nguo zako chooni hata tujachukua. Tumemwona mama kwa macho yetu mawili, tumemshuhudia sisi wenyewe. Anachukua nguo, sema huyu anajizima data jifanya hajaona. Kwa vile kajibu swali moja na mimi nijibu swali moja, asimnase yote mawili.
Kwa hiyo mnataka kuniambia aliyebeba nguo bafuni ni mama yenu?
Kwa hiyo alikuletea nguo nani?
Ndiyo.
Mama yenu.
Majibu ushapata.
Na vitu vingine baba uangalie, sio kile tunachofanya sisi wanatuambia sisi ndio tumebeba. Au kama tunatuona tukikaa, sisi tunafanya nini, tunafanya nini, ndio unadhania hivyo hivyo. Bila mambo mengine baba uangaliaga.
Basi sawa. Endeleeni na mambo yenu, sawa? Turudi mama yenu.
Alele wakaja.
Paula. Paula. Mariam. Hebu njooneni kwanza. Ehe. Hebu sasa nataka mniambie kilichowafanya jana mkakosa adabu mbele ya wageni ni kitu gani?
Kwa adabu gani?
Eh? Kwa adabu gani? Yaani mmeona mlichokifanya ni kitu cha kawaida tu, si ndio? Eh? Sasa leo nitawanyosha na mtaniambia kwa dada deki zenu. Leo mniambie chochote. Haya, laleni chini. Wewe lala chini. Wewe lala chini. Ah, wewe lala chini. Babu zenu. Mtoto nyie.
Yaani leo ndugu yangu tumemkomesha leo.
Atajua ajui.
Sasa ndugu yangu, nimekusimamisha hapa,
Niambie.
lakini kuna jambo mdogo wako amenieleza kidogo limenigusa, lakini kutokana pia na mimi nikawa na uhitaji huo, nikasema nikuone tuyaongee, kama yakifaa basi mambo yaende fresh. Kwa hiyo tulenge tu kwenye pointi. Kwa kweli mimi nilivyokuona nilikupenda. Kwa hiyo na pia kutokana na alivyonieleza nimeona sio vema nikakuchukua nikakupeleka nyumbani tukaishi kama mke na mume, tumlee mtoto pamoja. So sio vema kulea mtoto peke yako.
Kwa mdogo wangu ndio haja kukwambia.
Ndio.
Sasa hapa naenda nyumbani. Nikimkuta wewe mdogo wangu atajua mimi nani. Alafu chengine na wewe naomba ujiheshimu. Sina shida ya mume. Sio kuolewa kwangu kwa kisa na majanga ndio niolewe. Sitaki, naomba ujiheshimu baba, sawa?
Lakini naona ni jambo jema, lakini
Japokuwa na shida lakini sitaki mwanaume, sawa?
Wanawake wengine hapa kibao shida kama mimi.
Ah, no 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 mke wangu. No mke wangu Rose, nisikilize. Umefanya mistake kubwa sana, ni sikutegemea kama ni wewe utafanya hivi. Kabisa. Yaani nisikilize kwanza. Tumekubaliana vizuri hawa watoto washinde humu ndani, hawapati chakula, hawafanyi chochote. Na funguo tukaficha kule na ukasema hakuna wewe mwenyewe tena ukakazia hilo swala. Sasa nani kawafungulia kama sio? Wameniambia kila kitu ulichokuwa unakifanya, kumbe yote unafanya hawa ni wewe. Unashirikiana na watoto na wameniambia kila kitu. Ah, nisikilize, sitaki unikolomee. Hicho kitu umeshakifanya, umeshakosea, sema nimekosea ndio. Sasa nisikilize, kama unabisha na mimi, fanya hivi. Si wao watoto wako hapa? Nasema hivi, kuanzia sasa hivi vilago vyako utavikuta hapa, niachie watoto wangu nitaishi nao mwenyewe. Sitaki, nimeshasema sitaki, usirudi hapa nyumbani. Na ukirudi nitakukanyaga, vilago vyako navikuta hapa nje. Mjinga mkubwa wewe. Yaani kumbe muda wote na watuhumu watoto hao kwamba wanafanya vitungo vya ajabu. Kumbe ni mama yao. Tumefunga vizuri kule bwana, watoto wape adhabu. Wakae humu wasipate chakula, wasifanye chochote. Unaitikia sawa mume wangu, unaenda kuwafungulia kimya kimya, afu naambia usiwaambie kwa nguo unaniletea mwenyewe eti wewe unawajua watoto wako. Kumbe ni wewe mwenyewe umenibebea. Mkangu, kweli uko sawa huyu? Mwana mbavu kabisa huyu mshenzi. Ah!
Hey, yeah!
Ah, pole. Ndio umekuja kukaa huku.
Sasa unataka nikae wapi sasa na mambo yenyewe unaonifanyia ndo kama hayo sasa.
Lakini sio mimi.
Yeye unasemaje sio wewe? Wakati nyie wenyewe wote wawili ndio mnifanyia vitu vya ajabu, unasemaje sio wewe?
Alafu baba, pale nyumbani mimi sipaelewi. Kama kuna mazingaombwe hivi.
Aha. Sasa unaona iko unachokiwaza wewe? Mimi ndo nafikiria binti yangu. Sawa? Toka mama yangu azaliwe, bibi yangu ambaye anayemzaa mama, babu yangu mzaa mama, na babu yangu mzaa baba, na bibi yangu pia mzaa baba, sijawahi kuona tabia kama alizokuwa nazo Paula. Ukoo wetu hauna mambo anayoyafanya Paula. Nashindwa kuelewa huyu binti ni wa aina gani? Yaani kama kuna mazingaombo aliokuwa nayo, na nikiangalia huku kwetu hakuna hayo mambo, lakini kwa huyu binti huyu mdogo wako, yaani ana mambo ya kimazingaombo kabisa kama mchawi.
Ah, baba, kwa hiyo unataka kuniambia Paula ni mchawi?
Hapana binti yangu, sijamaanisha kwamba Paula mchawi, sawa, ila najaribu tu kuunganisha matukio, sawa. Najaribu kuunganisha tukio moja baada ya jingine, najikuta napata kitu ambacho sio sahihi, kitu ambacho kinachonipa kufikiria zaidi, sawa. Yaani nachanganyikiwa kwa kweli. Ipo hivi, hebu nenda tu, niache tu nikae mwenyewe kwanza. Nenda tu kwa mdogo wako mkapige tu mastori huko, mimi nikae mwenyewe, maana akili yangu naona kama haiko sawa.
Haya.
Kumbe na yeye ameshastuka eh? Kashajua kama huyu mdogo wake huyu kuna kitu hakipo sawa. Mimi ndo najiuliza, katika familia yangu hakuna mazongezonge ya namna hii, yaani kuja kuyapata kwa huyu binti, si ndio? E Mungu nisaidie, au sijui niwapeleke kwa bibi yao.
Ase.
Ehe, bora tulivyofika.
Kivipi sister?
Hivi wewe mdogo una akili kweli?
Ah, ushaanza kuniona mia zondo, sio sister?
Wewe nijibu, una akili timamu na kuuliza?
Kwa nini sasa unanitoa akili? Labda nikuulize hivi.
Hivi wewe kilichokuwasha ukashindwa kujikuna ni kitu gani?
Sikiliza sister. Usinipe mesali zako za nje na ndani. Nyosha maelezo nielewe shida nini.
Kilichokufanya utoke hapa hadi kwa wale mnaofanya kazi kwa maisha yangu ili iweje?
Mimi nikajua unawaka nini sister? Jambo lenyewe hilo. Kwanza sister, ukisema useme hivyo, unavyokujaga pale muda mwingine namuombaga yeye buku mbili buku tatu ananistendia na kukini. Ya mwenyewe kwa sababu anaona kabisa maisha yetu. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa ndo maana nikaona yule familia nikamsimulia.
Sawa, masaa kusema si nimetua mimba, nimezalishwa, nimetendekezwa kitu gani kumwambia?
Uchali ni kwani alikuja kukwambia amekutongoza nini sister? Hebu niambie kwanza, nipe mkasi nifungukie.
Wewe sitaki mtu atajue maisha yangu. Navyoishi mimi ndio hivyo hivyo. Umesikia vizuri? Sasa kunisalia bukubuku zako hapa na unitangazie kwa mtaani kwa marafiki zako huko. Umesikia vizuri wewe?
Cheo hamna uchawi hapa.
Hizo bangi bangi zako peleka huko na sasa nyumbani. Kwa na heshima na mimi dada yako.
Sema unajua nini sister? Kama nimekukosea dole samahani hivi. Utaala hamna uchawi.
Tuheshimiane.
Da. Sema sister kashanikata moto. Nilikuwa na ubao nitaka nikakinde. Maisha kweli hapo wenyewe da. Sister. Au basi.
Ila mdogo wangu, unajua nimejaribu kuwaza sana na kufikiria sana katika haya mambo yanayoendelea. Nikaona ni bora hawa watoto niwapeleke kwa bibi yao. Naona yani kama kuna wanatusumbua, yani wananisumbua akili, wananichanganya, ni kiukweli, kifupi tu sielewi. Lakini sasa kuna kitu ambacho kinachoniumiza kichwa. Nikiangalia bado naumwa. Na nikiangalia chanzo cha kuumwa kwako nahisi ni kama wao ndo wasababishaji. Yaani hata sielewi nifanyeje. Ila ngoja nifanye kitu. Ngoja nijaribu niwaite nione kama wanaweza kufanya angalau kajambo kidogo kakaa sawa. Sawa? Paula? Mariam? Hebu njooni mara moja na. Mariam.
Abe.
Paula. Ujue binti zangu nimewaita hapa kwa sababu moja. Sawa? Hasa wewe Paula. Unajua Paula wewe ni binti mzuri sana. Nakupenda mwanangu. Na sasa Mungu alivyokuwa ajabu sasa. Yaani wewe ndio binti ambaye tunafanana kabisa. Yaani kama ni kuchakachuliwa naweza kusema ni mamako, yani asingeweza, yani hajafanya vitu hivyo hata kidogo. Sisi tunaelewana vizuri. Kuna kipindi fulani hivi binti yangu wewe Paula nadhani ulikuwa sababu ya mdogo wangu huyu kutokuzungumza vizuri. Hata kama ukinificha najua. Ila kwa kuwa najua tunalindana lindana tu yani hivyo hivyo yani mradi mtu maisha yaende. Sasa ipo hivi, nimekuta kwa kitu kimoja tu. Mimi ninachotaka, nataka mdogo wangu akae sawa. Baada ya hapo yani sina lolote na wewe mimi binti yangu. Maisha yaendelee. Unaonaje umsaidie akae sawa babako mdogo? Alafu kila kitu kitakaa sawa binti yangu. Binti mzuri mzuri wewe. Jamani, fanya basi hivyo. Sasa unaona alivyokuwa anadharau sasa huyu mtoto jamani. Yaani mimi naongea na wewe na unaondoka. Yaani mtoto una shida gani wewe mtoto wewe?
Baba usijali, baba mdogo atakuwa sawa.
Atakuwa sawa kwa mfumo gani mwanangu? Unaona kabisa mazingira yenyewe ndio haya. Wewe unafikiri atakuwa sawa kwa mfumo gani?
Mdogo wangu, utakaa sawa. Utakaa sawa, niamini mimi.
Ah, samani, unaitwa nani jina?
Naitwa Mariamu.
Okay, jina zuri. Mimi naitwa Godfrey.
Nimefurahi kufahamu.
Mimi pia. Ah, samani kama nitakuwa nimekupotezea muda wako. Unajua nilivyokutana na wewe hapa, kidogo moyo wangu umeshtuka. Nikasema hapana, ngoja nikusimamishe niongee nawe japo hata kidogo. Nashukuru Mungu umenisikiliza.
Ni nini?
Kiukweli dada yangu, mimi nimevutiwa sana na wewe. Sana. Afu kizingatia nimekaa muda mrefu bila mahusiano. Pia la pili natamani hata kuishi na mwanamke. Na nilivyokuona hapa naona kabisa kwenye ndoto za moyo wangu zimekulenga wewe mamangu. Naweza tukafika maeneo.
Okay. Sasa kwa saizi kukujibu itakuwa ni mapema sana, kwa sababu kwa sasa hivi sijafikiria kuwa na mtu kwenye maisha yangu.
Najua kwa wasichana ni ngumu sana kuelewa, hususan kwa sisi ambao tunatafuta mahusiano. Mimi nahitaji kuoa mamangu, na wewe nimeona ni mwanamke sahihi wa kuishi na mimi.
Sawa basi,
Hey, we dada. Wasimama nao unamjua? Huyo ni baba yetu sisi. Kwa hiyo hukome kusimama na baba yetu sisi. Sijui umenisikia? Nikitoa honyo mara moja kwa mkubwa, sirudiagi show.
Na uweke akilini. Unaona hii sura hii unaoiona hii? Unaona hizi sura zozote hizi? Hizi ni sura mbaya. Umenielewa? Yaani ninachokiongea hapa hata kwenye daftari chukua kaandike. Muulize mwenyewe sasa anatujua. Anatujua vizuri tu, sio wageni kwake. Eka akili ninachokwambia. Eka akili kabisa. Ukituona tena pita mbali. Utatutaja jina letu la utoto tunaitwaje? Na sisi ukisikia watoto watukutu ndo sisi hapa.
Tena ukome.
Sisi machizi. Hatuna akili vizuri. Nengeneka.
Tena ukome. Narudi kwako wewe. Utatukuta nyumbani na moto utaukuta nyumbani, hauzimiki kwa maji wala kwa mafuta ya taa.
Yesu umetuelewa.
Yeah, unanijua mimi? I'm sorry mamangu.
sina muda na wewe kweli.
Basi ya Mungu nime kwa nini nipeperusha ndege zangu hao jamani, watoto hao. Mtoto alijaa kabisa, yani alijaa kwenye mfumo. Yaani alijaa kwa Mungu. Tunakutana.
Oa vipi blaza?
Nini tena ndugu yangu?
Ujue blaza unatadharau, ujue maisha ya ukweli. Niliishi nawe kama ndugu yangu afu unatadharau ujue.
Nini tena ndugu yangu?
Nitakupiga nyundo ya kichwa nile ubongo ujue nishavurugwa. Usinangale kama hivyo, ona mimi nilikwambia nini afu unaenda kumwambia sisteri. Mbona kama hivyo sasa?
Shusha jazba. Mimi sikuona kama lile jambo ni jambo baya. Ni kweli kutokana na maelezo ulionielezea na nini, nilipokutana naye katika maelekezo nikagundua yule hana mume. Nikaona ni vyema kuunganisha familia, hata hapa kazini mambo yanakuwa yanaenda smart sana.
Yaani mimi niunganishe familia na wewe. Yaani wewe nikuite wewe unajielewa kweli mwanangu? Ujue mwanangu mimi nilikuheshimu kama ndugu yangu afu unaitadharau unaitazesheni na ujue mwanangu unarusha. Mimi sitaki uwe mwamu wangu ujue mwanangu unarusha ujue. Nitakupiga nyundo ya kichwa nile ubongo mimi nishavurugwa maisha ukweli ujue.
Sikia nikwambie. Basi ndugu yangu, kama mnaona umemind basi yaishe ndugu yangu. Tuendelee kufanya kazi.
Ndio hivyo baridi.
Poa poa ndugu yangu.
Kama hapo limeisha limeisha nikukukuta. Baba taona na habaya.
Limeisha ndugu yangu.
Nakuhakikishia mwanangu.
Poa poa. Tuendelee na kazi ndugu yangu. Okay.
Kama nilivyokuambia, yani ni mazingira tu ambayo hayakuwa sawa, na wakati mwingine nashindwa kuelewa ni kwa nini ilikuwa vile. Si unanielewa vizuri? Endelea tu kukuomba msamaha tu kama nilivyokwisha kukwambia toka muda.
Sawa.
Si unanielewa vizuri?
Haina shida, japokuwa kila tukikutana na wewe mambo yanakuwa hayaeleweki eleweki, lakini nimekusamehe.
Lakini sasa ile situation ya jana hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi imeniacha njia panda, lakini kuna vitu tu, kuna mambo nadhani hayapo sawa, ila naamini tu kila kitu kitakaa vizuri, sawa? Yaani ondoa shaka, unajua mimi nakupenda eh? Siwezi yaani sina namna ya kuchomoa kwako. Sasa kwa nini sasa usiniamini? Niamini tu, ni mambo tu ya maisha tu yalivyo magumu. Unajua tena kwa yeah.
Sawa, hakuna shida. We baby.
Baba, ukitaka nimponeshe ba mdogo, kuna sharti. Unatakiwa umrudishe mama nyumbani.
Kwa hiyo nisipomrudisha mponyeshi, utamponyesha tu, utamponyesha.
Ndiyo. Simponeshi?
Baby. Baby. Hebu acha bwana, mbona uko hivyo?
Hapa.
Kwani mwanaume ana nini lakini? Mbona kila siku nikikutana naye ananikimbia tu? Hatari. Sasa mambo yenyewe kwa staili hii kweli jamani itakuwaje? Mungu wangu.